Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Tulilofanya hatukufanya peke yetu, tumefanya pamoja na watu. Waandishi wa habari tumeshirikiana nao sana, lakini pia tumeshirikiana na watu tofauti tofauti ambao tuko nao karibu na wale ambao ni mashabiki zetu wakiwa wakitufuatilia nao tumeshirikiana katika hili mpaka kulifanikisha.
Yes, taharuki ni kubwa kwa sababu wachekeshaji mmeonekana wengi sana kanisani. Vipi ukumbini kwa wenzenu labda wasanii wa muziki, wa maigizo?
Yaani huko ndo tupo kibao. Tukutane tena huko, tukutane tena huko. Tutakuwa tuna surprise zipo kibao.
Labda Harmonize atakuwepo.
Mimi nataka nikuulize Tini.
Surprise zitakuwepo, tuna muda mchache
Tini, nataka nikuulize kitu kimoja.
mnajua kuna foleni.
Ilikuwaje bwana harusi akawa na shida, tumbo likawa linamuuma?
Tunapoulizana huko kwetu tumbo kumuuma ni shock.
Hamna shida. Ilikuwaje? Shock imesababishwa na nini?
Hajawahi kuoa.
Tini, kuna tetesi tumezisikia. Kuna tetesi tumezisikia bwana.
Rudi nyuma, tunamfuata Jeff nyuma.
Kuna tetesi tumezisikia Tini. Kuna tetesi tumezisikia kwamba bibi harusi aligoma kuja, ndio maana bwana harusi akapata shock.
Bibi harusi kweli aligoma kuja, lakini tumelimaliza na mmemuona tayari bibi harusi hajagoma.
Na pengine labda ilikuwa sababu ipi iliyomsababisha labda bibi harusi agome kuja?
Ni mambo tu ya kifamilia, lakini nashukuru tumeamaliza salama kwa sababu simu zilitembea.
Kwa maana bwana harusi alikuwa.
Niliongea toka mara kwanza, simu zimetembea na viruga tumevisikia hapa tofauti mpaka kukamilisha hili swala.
Nakumbuka mmezungumzia swala la kusema kuna mtu sijui ana kipingamizi pale. Oh, akija itakuwa fujo sijui nani. Ilikuwaje ile? Nani alikuwa na kipingamizi?
Maswala ya kipingamizi sidhani, kwa sababu hili ni tendo la Mwenyezi Mungu na Mungu amelibariki, ndio maana limeisha. Hakuna kipingamizi chochote.
Huyu ambaye alitaka kuweka kipingamizi alikuwa nani?
Yaani kama kuna mtu ambaye anataka kuweka kipingamizi, jambo lishapita, tupige vigelegele, mnagonga gari.
Alikuwa ni nani huyu? Alikuwa ni nani? Alikuwa ni nani? Alikuwa ni nani?
Alikuwa ni nani? Binadamu.
Na kwa nini aweke kipingamizi? Yaani sababu ya aweke kipingamizi ni nini?
Tukutane kwenye red carpet. Umeona sasa mmekata utamu. Afa.
Tumeshakata na suti ya mpambe wa bwana harusi. Lakini mimi natamani kumfahamu aliyetaka kuweka kipingamizi alikuwa ni nani?
Afa.
Na kwa nini aweke kipingamizi?
Masantu kwa sababu alikuwa hajafika kanisani. Wasioane mpaka aje, kaaja huyo hapo na ameoana.
Sio kweli hiyo.
Sio kweli, kuna mwingine.
Samahani jamani, naomba niwashe gari. Tunapoenda huko jamani, tukutane kwenye red carpet pale.
Tukutane kwenye red carpet. Kwa tutegemea wasanii wengi sana kuwepo siku hii ya leo.
Yaani nimechomeka, utanitengeneza. Tukutane kwenye red carpet please.
Gari ya bibi harusi imeshatoka na hiyo gari ya Tin White akiwa anatoka hapa ukumbini hapa kanisani Feel Free Church kwa ajili ya kwenda ukumbini rasmi sasa kwa ajili ya ndugu yetu. Kwa kaa nasi Mbengo TV kwa ajili ya kukujuza zaidi kila kinachoendelea kutokea siku hii ya leo.
Nasema jambo limetimia, tumeoa na tunaweka ndani na tutapikiwa na kiporo tutakula. Mimi mwanzo mwisho nilikuwa nawachunguza mapapalazi na mimi nilikuwa nawapiga chabo. Alikuwa anaangalia. Hii ni ya kwetu. Alipo nipo, mguu wake, mkono wake, pua yake, meno yake, maisha yetu. Namshauri nini tena mtu aishaoa? Mimi nataka ushauri. Mimi nataka ushauri sasa. Aishaoa, mimi nataka ushauri. Sina ushauri, nataka ushauri. Wewe una ushauri?
Pengine umetuambia ulikuwepo hapa lakini umejificha pembeni unaangalia mapaparazi.
Sio nimejificha.
Kilichokufanya ujifiche ni nini?
Sio nimejificha. Nyewe mnakalia mbele, mnategemea watu wewe mnaangalia watu wa mbele. Vitu viko vingi kanisani, hata wa nyuma ni binadamu, tuko nyuma, sio lazima tukae mbele, mmekalili.
Kwa maana ulikaa nyuma. Kwa nini ulijitenga ukakaa nyuma? Ulihisi labda mdogo wako Ringo anaweza kagoma kwenye swala ndoa?
Kwani jitenge kivipi?
Si anaweza kakataa.
Miezi mitatu na nusu
Unapambania ndoa.
unagoma.
Nakumbuka tumekuja sehemu nyingi.
Na tuliuliza mwenye kipingamizi nani? Miezi mitatu na nusu haijatokea, na leo umeona shuhuda. Pasta anasema mchungaji mwenye kipingamizi atoke mbele.
Mbona bibi harusi aligoma?
Ametoka mtu?
Mbona bibi harusi aligoma?
Aligoma vipi?
Alipokuwa kule anapambwa aligoma kuja kanisani.
Wewe ukuwepo kanisani bwana wewe. Chana mimi. Wewe ukuwepo kanisani?
Nilikuwepo.
Alisemaje?
Akakubali.
Sasa
Kuna tetesi zinasema bibi harusi kabla hajafika hapa alipokuwa kule anapambwa aligoma kuja kanisani.
kisa hapa mnapofanya interview mko wapi?
Haijajulikana sababu ni nini, aliyesema apigwe. Tuko kanisani.
Bibi harusi mmemkuta wapi?
Amefika ndio tuliposhangaa.
Sasa mnauliza nini jamani? Wewe mtu aliyegoma anashindwa kuja kanisani.
Ndio tuliposhangaa sasa.
Mna yenu nyie, niacheni.